Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukijua faida ya mnazi, hakika utatamani kila siku utumie huu mnazi. Hakika utatamani usikae mbali na huu mnazi. Huu mnazi umebeba mambo mengi sana. Kwanza tukianzia chini kwenye mzizi ni dawa kubwa sana, lakini tukirudi juu ya mnazi, basi nazi na yenyewe pia ni dawa kubwa sana, inatumika kwa mambo mengi. Lakini vile vile pia yale makuti ya mnazi, leo namipa siri kubwa sana, yale makuti ya mnazi na yenyewe pia ni dawa kubwa sana. Leo mimi nitaelezea darasa tatu kupitia huu mnazi. Yaani huu mnazi nitaelezea namna tatu ya kuweza kutumia. Video yetu hii tumechukua mida ya jioni, ndio maana mnaona mandhari jinsi yalivyo hayo, na baadhi ya ndege ndege ndo wanarejea katika majumba yao. Huu mnazi unakuwa umebeba mambo mengi sana. Leo kwanza tuanze na kwenye upande wa mzizi. Kwenye upande wa mzizi, chini ya mnazi kama hivyo, kwenye mzizi, basi chukua mzizi wa mnazi uchemshe. Chukua mzizi wa mnazi, kusanya mizizi kiasi tu ya mnazi kama 5, 6, 7, uchemshe unywe. Kwa wewe mwanaume kwako ni nguvu ya kiume. Kwa wewe mwanaume kwako ni nguvu ya kiume. Lakini kwa yule mwenye kusumbuliwa na presha, chukua mzizi wa mnazi, chemsha, kunywa. Presha hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi itaondoka. Lakini kwa yule mwenye kusumbuliwa na kichwa sana, kwa yule mwenye kuona mwili unakufa ganzi, basi chukua mzizi wa mnazi, chemsha, kunywa. Kwa wewe mwenye kuona kichwa kinakuwa kinasumbua upande mmoja na kadhalika, chukua mizizi ya mnazi, chemsha, kunywa. Mizizi hiyo huwa ina maandalizi yake. Kwa wewe mwenye kuhitaji mizizi hiyo ambayo tayari ni special kabisa kwa ajili ya dawa, basi ipo na inapatikana karibu sana ofisini kwetu. Lakini licha ya kufika ofisini kwetu, popote ulipo basi unaweza ukatumiwa mizizi hiyo ya mnazi ambayo tayari imeshaandaliwa special kwa ajili ya dawa. Lakini tukirudi upande wa juu huku, haya makuti ya mnazi huwa yana tabia ya kipepea, kama yanalia pa pa pa, yani yakipepea huwa yana taratibu ya kulia hivyo. Ni dawa kubwa sana ya mapenzi. Huo ni mpapatiko, ni mpapatiko. Ukitaka mtu akupapatikie kimapenzi, kimahaba, basi haya makuti kuna namna yake yanakuwa yanaandaliwa. Zile nani za katikati zile zinakuwa zinaandaliwa. Zikishaandaliwa tayari inakuwa ni rasmi kwa ajili ya dawa. Unachoma kwa kumnuia yule unayemhitaji kimapenzi, kimahaba, moyo wake umpapatike. Basi inatumika hivyo kwenye upande wa mahaba, upande wa makuti ya mnazi. Lakini tukirudi kwenye upande wa nazi, leo mimi sina maelezo mengi, sina maneno mengi. Wengi wao huwa wanatuma comment wanasema bwana shehe, maneno yamezidi, unarudia rudia. Leo sina maneno mengi, nimehakikishie hilo. Tukirudi kwenye upande wa nazi, nazi ina siri kubwa sana. Nazi ina siri kubwa sana kwenye upande wa kufungua mambo, kwenye upande wa kusambaratisha mambo. Chukua nazi yako, hiyo nazi unayoiona kwenye huo mnazi, chukua nazi yako, andika shikeli ya kufungua, basi andika na jina lako kwenye hiyo nazi, kisha ipige hiyo nazi. Nazi ikifunguka, basi hakika mambo yako yamefunguka. Lakini vile vile pia nazi hiyo, kama una uadui wowote, chukua hiyo nazi, iandike shikeli za kupiga uadui, andika na jina la yule adui, ipige hiyo nazi, ule uadui wote utasambaratika. Lakini kama humjui adui yako, basi wewe andika shikeli kisha nuia, andika shikeli za uadui kisha nuia, ipige hiyo nazi kwenye jiwe, hakika ule uadui wote utasambaratika. Nadhani kwa wale walionielewa basi itakuwa ni heri sana. Kwa wale ambao hawajanielewa hawawezi kufaidi mambo makubwa kama haya tena kwa wakati mwingine. Na nimikumbushe tu, msiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini vile vile pia msiache kutuma zile comment. Endeleeni kufuatilia chaneli yetu hii pendwa, kwani kuna mambo tena makubwa sana, kuna mambo mengi tena makubwa sana yanakuja na yataendelea kuwepo katika darasa letu kabisa hili, darasa zetu hizi pendwa kabisa za chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Hizo dawa zote nilizoziongea hapo, nilizozigusia hapo, Zipo zinapatikana ofisini kwetu. Kwa wale mnaohitaji basi karibuni sana ofisini kwetu, lakini kwa wale ambao mko mbali basi niweze kumhakikishia hakika mtazipata hizo dawa popote mlipo. Utatumiwa ile dawa unayohitaji, basi utaipata dawa hiyo, na utakapotumia utapata majibu makubwa sana. Kwa wewe ambaye uko mbali, basi una uwezo wa kutanguliza gharama nusu ya dawa na gharama ya kutuma mzigo, ukatumia dawa yako. Dawa yako utakapoipokea basi unaweza ukamalizia kile kiasi ambacho kilichobakia kuhusu masuala ya dawa. Lakini kwa wewe ambao imani yako iko safi kabisa, basi unaweza ukatuma gharama zote kisha ukatumiwa huo mzigo. Kwa wewe ambaye imani yako inasuasua, basi unaweza ukatuma gharama tu ya kutumia mzigo, utumiwa mzigo kisha ukatuma zile gharama ukishapokea mzigo wako. Nambari ya simu 0622124812. Wote karibuni sana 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 ofisini kwetu. Asalamu alaikum.